Klabu ya Yanga hivi karibuni imekuwa ni tishio kwa vilabu mbalimbali ndani ya Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania, na imebadilika kwa asilimia kubwa, na mtu pekee ambaye ameweza kuifanya klabu ya Yanga iweze kubadilika kwa asilimia zote hizo ni kocha Nabi, kitu ambacho kikanifanya nikuletee historia fupi ya kocha Nabi na CV yake mpaka kufikia kuweza kuifundisha klabu ya Yanga. Twende sote tuweze kumfahamu kocha Nabi kinagaubaga na kuweza kuwafikisha Yanga katika nchi ya ahadi. Jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Kocha Nabi jina lake kamili anaitwa Nasreddine Nabi aka Profesa. Alizaliwa mnamo tarehe 9 Agosti ya mwaka wa 1965. Sehemu ambayo aliweza kuzaliwa kocha Nabi panafahamika kwa jina la Monastir. Sehemu hiyo ndipo inapotoka ile klabu ya US Monastir aliyoweza kukutana nayo katika hatua ya makundi katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hivyo kocha Nabi alipokuwa katika mchezo wa Monastir alikuwa yupo katika eneo la nyumbani, sehemu ambayo amezaliwa. Kocha Nabi kwa sasa ana umri wa miaka 58, na kitu ambacho hawafahamu watu wengi ni kuwa kocha Nabi ana asili ya nchi mbili, kwa maana kwamba ana uraia wa pale nchini Tunisia ndipo alipoweza kuzaliwa, lakini pia ni raia wa nchi ya Ubelgiji ama Belgium. Kuna kipindi shirikisho la soka barani Afrika CAF liliweza kutoa vielelezo vya leseni ambayo kocha anatakiwa kuwa nayo ili kuweza kusimamia timu katika michuano ya CAF. Hivyo kocha Nabi alikuwa ni miongoni mwa kocha ambaye ana leseni hiyo ambayo imekamilika, kwa sababu ana leseni ya UEFA Pro ambayo inamfanya aweze kufundisha klabu yoyote wakati wowote bila kuwekewa vizingiti na CAF. Lakini kwa kipindi hicho kocha wa Simba aliyekuwa akifahamika kwa jina la Didier Gomes da Rosa, yeye hakuwa na UEFA Pro, kwa hivyo alitakikana aende kusoma ili aweze kufikia elimu ya kocha Nabi, na hapo ndipo jina la Profesa lilipotoka kulingana na vyeti vyake. Sasa tuweze kuangaza safari yake ya ukocha. Ilianza mnamo mwaka wa 2013. Hapo akifundisha klabu kubwa, aliweza kufundisha klabu ya Al Ahly ya pale nchini Misri, ambapo hakuweza kumaliza hata msimu, akafukuzwa. Hivyo moja kwa moja akaenda katika klabu ya Al Hilal ya pale nchini Sudan. Msimu wa mwaka huo huo wa 2013 akafundisha hapo mpaka mwaka wa 2014. Kufikia mwaka wa 2015 kocha Nabi alijiunga na klabu ya Ismail ya pale nchini Misri, ambapo aliweza kufundisha mpaka mwaka wa 2016. Baada ya hapo hakukuwa na taarifa yoyote ya kocha Nabi kuweza kufundisha vilabu vingine mpaka alipofika mnamo mwaka wa 2021, ambapo aliweza kufundisha klabu ya pale Sudan ya Al Merrikh, ambapo katika klabu hiyo hakuweza kufanya vizuri na klabu ya Al Merrikh ikaweza kumfukuza kocha Nabi. Kulingana na CV ya kocha Nabi na kuweza kufundisha vilabu vinne kabla ya kuingia katika klabu ya Yanga ilikuwa inatia wasiwasi na baadhi ya wachambuzi, lakini pia baadhi ya watu wakadai ya kwamba kocha Nabi hawezi kuifikisha klabu ya Yanga sehemu yoyote ile, lakini ikawa ni tofauti na akaweza kuonyesha upande wake wa pili. Kwa mara ya kwanza klabu ya Dar es Salaam Young Africans imeingia hatua ya robo finali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Hiyo ni kwa mara ya kwanza na kuweza kujivunia kitita cha dola 350,000 sawa na milioni 820 za Kitanzania. Hicho ndicho kiasi cha fedha ambacho Dar es Salaam Young Africans ameweza kuingiza baada ya kufuzu katika hatua ya robo finali. Ikumbuke kwamba kocha Nabi katika vilabu mbalimbali ambavyo ametoka hakuwa na performance nzuri, lakini pia hakuwa ni kocha wa makombe. Lakini tangu alipoweza kuingia katika klabu Dar es Salaam Young Africans aliweza kubeba kombe la mwaka wa 2021-22. Hivyo basi, hiyo ndio historia fupi ya kocha Profesa Nabi ambayo ameweza kuifikisha Yanga katika nchi ya ahadi. Hii ni Best TV. Mtazamaji wa Best TV, niandikie maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Jina langu naitwa Mbwile Musa.